Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Yeah, ameingia dakika ya 58. Kwa hiyo na ameingia na jamaa kaingia na bahati yake. Ndio maana mwalimu alisema kwamba anamhitaji sana. Kuna uwezekano mwalimu ana jicho tofauti na sisi.
Sio kwa Kibu mimi sidhani kama ni bahati, ila ni kujituma, kwa sababu ukiangalia kipaji sio sana, lakini anajituma sana. Kwa hiyo sio swala la bahati, ni juhudi zake ambazo zinamfanya mpaka, na kwa ninavyoona mimi sidhani kama hata wageni kama kuna mchezaji anaweza akachukua namba kwenye upande wake. Yaani kwenye nafasi yake ni kama ameicement hivi.
Kibu ataendelea kutawala katika kikosi cha kwanza.
Naam, kwa sababu ana faida ya kuzuia na faida ya kushambulia. Japokuwa wakati mwingine ana utoto utoto fulani hivi, anaweza akafanya vitu vingi alafu mwisho wa siku lakini bado ana manufaa zaidi kuliko hasara. Kwa hiyo ataendelea kucheza pale.
Kwa kikosi ambacho kimeanza kitathmini hapo cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na nini ambacho mwalimu unaona anakihitaji katika kikosi kama hicho ambacho ameanza nacho katika siku ya leo?
Nadhani mwalimu pia anatafuta kuangalia wale wachezaji ambao hawakupata muda mwingi wakati yeye akiwepo hapa, anaweza kuwaona wanaweza kuongeza nini kwenye Simba ambayo sasa hivi pia imesajili mastaa wengine. Yaani kuna mastaa wamechukuliwa ambao ni wa kiwango cha juu, lakini kuna wale wachezaji ambao wapo Simba hawana majina makubwa, lakini pia hawatumiki mara kwa mara. Ndio wengi wao utaona game ya leo wamepewa wacheze. Kwa hiyo mwalimu pale anaangalia ni yupi wa kubaki naye, yupi nitoe kwa mkopo na yupi aweze kuondoka. Tukumbuke mpaka sasa hivi
Sasa utoe kwa mkopo vipi wakati ndio
Alafu Msigwa unazungumzaje football bana? Unazungumza football kama unazungumza.
Kwa sababu hao ndio wachezaji waliochukuliwa sasa hivi. Yaani unaotoa vipi kwa mkopo tena?
Hapana, kuna wachezaji wengine ambao hawajachukuliwa sasa hivi pia wapo. Wakina Jimson, wakina Kapama.
Sasa Jimson unamwachia sasa hivi Jimson?
Sizia.
Maana yangu ni hivi.
Yaani anavyozungumza mpira kama anazungumza draft. Mpira ili uweze kuona kiwango cha mchezaji lazima umchanganye mchezaji ambaye wa kawaida na wachezaji wazuri. Uwezo ukachukua eti kikosi chote cha pili alafu ukakichezesha na timu nyingine ukiwa unategemea tu upate mchezaji wa kumnyofoa umuingize kikosi cha kwanza, hapana. Umeelewa? Football ilivyo ni kwamba kwa mfano kama kikosi cha Simba unawatoa wachezaji labda wa kikosi cha kwanza kile, unatoa wachezaji watatu alafu unaingiza watatu ambao wapya. Sio eti unachukua kikosi cha pili ukiangalia tu useme eti fulani labda anaweza akawa mzuri, anakuwa mzuri akiwa anacheza na nani sasa? Yaani kwa mfano Nasoro Kapama umemuingiza pamoja na Peter Banda, umemuingiza sio pamoja na Jimson Mwanuke. Wewe kama kocha utachukua nini pale? Ila ukitaka umuone Jimson Mwanuke anacheza vizuri, mpange Jimson Mwanuke kulia, kushoto labda mpange Shabalala. Panga kile kikosi chako kipi, alafu ndio umwangalie sasa huyu mchezaji, je, atakupa nini? Kuliko upange kikosi B tu alafu useme tunamwangalia Jimson Mwanuke atachezaje? Atachezaje sasa?
Kwa hiyo kwa mtazamo wako kwenye hiki ambacho mwalimu ameanza nacho hapa,
Yaani haya ni mazoezi ambayo wanafanya. Yaani ni mazoezi, lakini nadhani mechi ya jioni ya saa 12 pengine ndio kikosi ambacho anataka, yani hicho ndio akitengeneze. Haya, hii asubuhi ni mazoezi tu.
Kulingana na wachezaji ambao wamekosekana kwenye kikosi cha kwanza kwenye hii mechi ya kwanza, sio?
Naam, haya ni mazoezi, pengine labda hawa anawapasha moto tu wachezaji wapate moto, lakini lengo lake ni mechi ya jioni kwa namna ambavyo mimi natazama.
Yeah. Mwalimu ana kikosi kipana na pengine kwa mtizamo ukikumbuka vizuri mechi za msimu uliomalizika wa ligi, mwalimu alikuwa anaonekana kuwatumia zaidi wachezaji fulani fulani, yani ndio ambao wamekuwa wakijirudia. Kuna kikosi ambacho kimekuwa kikijirudia zaidi katika mechi za ligi ambazo wameshiriki. Nadhani safari hii inaweza kuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi cha Simba.
Yes, na ndio maana mimi binafsi kwanza nimeona kikosi nikajua labda lengo la mwalimu ni kutaka kuwapatia pia nafasi wengine waonekane. Unajua mwalimu alikuja katikati ya msimu, hakupata muda wa yeye kuandaa na kuangalia wachezaji wote, lakini pia kuna wachezaji ambao alifurahishwa nao akawapatia nafasi kama kina Kibu. Lakini ukimwangalia Feruzi, Jimson, Israel Mwenda, Kenneth, Kaz, Kapama, Banda mwenyewe hakupata muda wa kutosha. Hamisi huyu ni mpya, najua kiungo yule mpya. Kwa hiyo hawa watu wote hakupata muda ambao aliwapatia match fitness awaangalie vizuri, kwa sababu mchezaji mzuri hata kama wenzake hawampi compliment, kuna vitu utaviona kwa utaona kwamba huyu anastahili kubaki naye. Kwa hiyo nadhani sasa hivi anachokiangalia, anaangalia bwana, jipe mwenyewe max zako za kubaki uwanjani, ubaki Simba au utapambana vipi nafasi yako.
Kwani Msigwa wa mchezaji mzuri unamwangalia kwenye mechi au mazoezi kama kocha?
Kocha ana nafasi tofauti tofauti. Unaweza kuwa ni mchezaji mzuri sana mazoezini kwa sababu mazoezi pia hayakupi pressure. Lakini ukiwa uwanjani kwenye mechi pia kuna pressure ya mechi. Je, unaweza ukachukua kile kipaji chako yale mazingira yako ya mazoezini ukaweza kuendana na pressure ya mechi? Hiyo ni issue nyingine.
Okay, ukimchukua hapa Kibu Denis ukampeleka Arsenal au Man U atacheza vizuri?
Siku za mwanzo lazima atakuwa na pressure kwa sababu ile ni high level.
Naam.
Lakini akishazoea yale mazingira sasa ndipo utamuona ni mchezaji mzuri.
Je, ukimchukua Haaland ukamleta hapa?
Sasa Haaland anatoka kwenye sehemu yenye high pressure anakuja sehemu kwenye low pressure, atacheza vizuri tu.
Kwenye wachezaji wa kawaida.
Yeah. Yeye atakuwa hana shida. Shida itakuwa ni link up ya yeye na watu wengine.
Msigwa, unazungumzia draft, sio football. Football kwamba ili uweze kuwa mchezaji mzuri lazima hawa wanaokuzunguka nao wawe wazuri.
Yaani
Ndio maana Kibu Denis kutoka hapa kwenda kucheza Manchester au Arsenal inaweza ikawa rahisi kuliko kumchukua Haaland hajachezea hapa.
yani utofauti naongelea mimi hapa ni mentality ya kujiamini.
Si alikuja yule mlete mzungu, nini alichokuwa anakifanya?
Aha, alionyesha bana.
Anaweza no.
Apewi pasi mpaka analia, anataka kumpiga. Kuna muda anataka kumpiga si Chama, anataka kumpiga makofi.
Sasa inawezekana yeye amekimbia kwenye eneo sahihi, lakini amecheleweshiwa pasi.
Yes.
Ndio hiyo misingi ambayo Haaland anaweza kuwa anaishindwa
Sasa
Ameshinda, ndio hicho.
anapokuja kucheza
lakini sasa maana yangu ni nini? Mimi kama mwalimu sawa, najua kwamba Haaland anaweza kupata nafasi hapa na akacheza kama wale wengine wataweza kumcompliment vizuri. Lakini yule Kibu Denis hata wakule wakimcompliment vizuri, kwanza ni mental kichwani.
Mental wapi bana?
Ile pressure hivyo ni vitu vya kawaida.
Mental vipi wakati kwani Samatta alikuwa na malezi gani ya soka?
Sasa hata ukimwangalia Samatta vizuri, Samatta
Samatta ameenda Uingereza na amefunga goli pale. Yaani ana malezi gani ya mpira?
subiri kwanza, subiri nimkumbushe vizuri.
Kikosi kizuri anapata na kwa sababu sikiliza.
Anamwongelea Samatta, utafikiri Samatta ametoka Tanzania akaenda kule moja kwa moja. Samatta ametoka hapa ameenda Mazembe, ambao ni ukiangalia kwenye club kubwa Afrika, Mazembe wakati huo ilikuwepo. Ametoka hapo ameenda Ubelgiji ambapo akiwa na Genk amecheza mpaka UEFA Champions League, ambao ni high level ya Europe. Sio, nielewa. Kwa hiyo Samatta amepanda ngazi vizuri.
No, ngoja kwanza. Wakati Samatta anasajiliwa kutoka Simba kwenda Mazembe alikuwa mkali sio mkali?
Alikuwa ni mchezaji mzuri.
Je, level ya Mazembe na Simba ilikuwaje?
Ilikuwa ni tofauti, lakini Samatta hakupata na sio kwamba Samatta aliingia kwa kliki moja kwa moja.
Wapi Mazembe?
Hakwenda hivyo.
Bana
akiwa na umri mdogo sana.
Yes, hakuanza moja kwa moja, ila alikuwa anapewa game time taratibu. Kwa maana yake alipewa nafasi ya adaptation. Yaani huwezi kuniambia sasa hivi tumchukue Kibu Denis hapa, tumwambie nenda pale kwenye zile chips ambazo ziko pale Old Trafford, aenda akaperform. Zile chips tu peke yake, zile kelele anazozisikia ni shughuli. Na nitakutolea tu mfano, nenda Anfield, Manchester hawa sasa hivi na wafahamu wewe Manchester hawa. Wanavyoenda pale Anfield, zile kelele za Anfield zinawachanganya. Sasa huyu Kibu Denis
Hawezi.
Anyway, hiyo ni mechi ya kirafiki ambayo inaendelea hapa na tutaendelea kukupa updates ya kile ambacho kinajiri kutoka katika mechi hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ambao wanacheza dhidi ya kikosi kutoka nchini Azerbaijan.
so
Mechi ya kwanza Simba walimaliza kwa sare bao 1-1. Hii ni mechi nyingine ambayo wanacheza na baadaye tena saa 12 jioni watakuwa na mechi nyingine na klabu hiyo hiyo. Unadhani kuna baadhi ya nyota ambao wanaweza wakafeli kwenye kikosi cha Simba kwa mtizamo tu wa namna ambavyo mwalimu labda anaweza kuwa anawatumia kwenye mechi zake hivi sasa?
Kufeli kwa maana ya kuwarudisha nyumbani ama?
Kufeli kwa maana ya kwamba msimu unaweza kuwa mbaya zaidi. Ulikuwa na matumaini na mchezaji fulani lakini haujapata kile ambacho ulikuwa unakifikiri kwamba huyu mchezaji anaweza kuwa nacho.
Mimi ninavyohisi kwa mwalimu mara nyingi anakuwa tayari kishakuwa na kikosi chake, kwa sababu kama sina hakika sana kama tuna utaratibu huo wa kocha kutaja majina ya wachezaji anaowahitaji. Kama kwa mfumo huo tayari mwalimu ana kikosi chake. Kwa hiyo hata hii game ya sasa hivi ina maana kwake yeye ni kama ni watu wacheze kwa sababu ya jioni labda wacheze game nyingine.